Kwamba mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini zimeleta madhara mbalimbali katika baadhi ya maeneo, ambapo huko Iringa zimekata upande mmoja barabara ya Iringa Dar es Salaam, eneo la Imalutwa Ilula wilayani Kilolo, na hivyo magari kulazimika kupita kwa tabu. Baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wanasema iwapo mvua zitaendelea kunyesha, barabara ya eneo hilo inaweza kusombwa kabisa na maji kutokana na kasi ya maji, huku mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi akisema tayari wameanza ukarabati kwa kuweka mawe ili kuzuia mmomonyoko wa ardhi katika eneo hilo.
Hapa kwa saa hizi panaweza kukatika wakati wowote, na tahadhari iliyopo hapa kwa kweli, hata walioko kule, kwa sababu huu ni mchanga. Kwa huu mchanga unachukuliwa tu, unazidi kumeng'enyuka. Kwa hiyo kwa sababu karavati ziko chini, ni hatari.
Haya maji baada ya kunyesha mvua huwa kunatokea mafuriko, sio mto wa kudumu. Kwa hiyo mvua zinapokuwa kubwa, maji nayo huwa yanaongezeka. Kwa hiyo kadri ya mvua zinavyoendelea kunyesha, maji haya yanazidi kuongezeka.
Barabara hii ya Tanzam ni barabara ambayo ni ya kimataifa. Magari yote yanayotoka Dar es Salaam yanakwenda Zambia, yanakwenda Malawi, yanakwenda Mbeya, yanakwenda Tunduma, yote yanapita hapa. Kwa hiyo ni barabara ambayo mawasiliano yake yakikatika yana athari kwa uchumi wa nchi yetu, yana athari kwa abiria wanaosafiri.